Wako. Furaha gani na ushiriki. Tuimbe. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya yale nikimtegemea Yesu tu. Njia zazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Tutaachia pale, kisha tutaendelea baadaye. Sasa ningependa tupate ombi ili tukaribishe maombi ya tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani, tunasema ni asante kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu tangia tulipoanza hadi sasa hivi. Tunaomba msamaha wa dhambi kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo ambaye alimwagika kwa ajili yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tusamehe makosa yetu na usitusamehe tu, bali tuumbie mioyo mipya, tupe roho safi ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kukutukuza kwa roho na kwa kweli. Mwalimu anapoingia kwenye ukumbi ili kuzungumza, Ee Mwenyezi Mungu uwe pamoja naye, umtie nguvu, umtie Roho wako Mtakatifu. Maneno ambayo atakayozungumza yawe ni yale ambayo umempatia Mwenyezi Mungu. Zidi kuwa nasi tangia sasa hadi jioni. Ni ombi letu katika Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Kwa wakati huu ningependa kumwalika mwalimu wa afya, Mwalimu Lee, karibu.
God is good all the time. Nisimame juu ama nisimame chini? Hapa ni sawa, lakini itabidi tutafutiwe. Praise God. Praise God. Haya. So tutaanza kipindi cha afya.
Nichukulie kwa laptop huko juu. Nikiingia fundi.
Ningependa nijitambulishe kwanza. Naitwa Liki Wekesa.
Nitakuwa nikiwachukua katika kipindi cha afya muda mfupi tu kama lisaa moja. Kwa hivyo ningeomba tuwe makini, tusikize, tusome Biblia, tujifundishe mambo mapya. Naona madirisha yote yamefungwa na tunasoma afya. Sheria moja ya afya ni nini? Hewa safi. Na pasipo hewa safi tunaambiwa ya kwamba tutakuwa wagonjwa. Kwa hivyo iwapo unaweza fungua madirisha ili kuwepo na hewa safi. Fungua dirisha zako. Sawa. Tutajifunza funzo fupi kutoka kwa Biblia kuhusu afya, lakini kabla ya hapo ningeomba tuombe tena. Let us pray. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako, tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba utuongoze katika kipindi hiki, tunaomba uwe na mzungumzaji siku hii ya leo, umpe mawazo, fikra mema kutoka kwako, aweze kuzungumza yale yaliyo moyoni mwako. Kuwa nami ninaposema na wana wako, katika jina la mwana wako tunaomba na kuamini. Number one, tutajifunza, we are going to learn what the Bible says about health. We are going to learn what the Bible says about health. Then subsequently we are going to learn the specifics about health. Tunaenda kujifunza Mungu anasema nini kuhusu afya yetu. Je, Mungu anataka sisi tuwe na afya inayokaaje? Anataka tuzidi kuwa wagonjwa ama anataka tuzidi kuwa na afya? Hiyo ni swali. Tusome kitabu cha Yohana 3:2. What did the Apostle John wish to Gaius? Kuna mwanafunzi wa Yesu anaitwa Yohana, aliandika kitabu. Alimwandikia mtu ambaye anaitwa Gaius. Kitu cha kwanza alichomwambia, nataka usome verse 2. Alimwambia nini?
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Third John.
Third John verse 2. Third John verse 2.
It says,
Yes.
maana nalifurahi walipokuja ndugu kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Third John chapter 1 verses. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe kwa kila kitu na uwe na afya njema kama vile ambavyo roho yako inazidi kukua. Kwa hivyo mwanafunzi wa Yesu ambaye alitembea na Yesu akiandikia mwanafunzi wake mwingine, anamwambia ya kwamba anatamani awe na nini? Anatamani awe na nini?
Vile ambapo roho yake inapokuwa. Kwa hivyo tunapokuwa kiroho, tunapoomba kila siku, tunaposoma neno la Mungu, ni tamaa ya Mungu na ni tamaa ya watumishi wa Mungu ya kwamba wewe pia usiwe na magonjwa. Amen. Uwe na afya njema. Ukiwa na magonjwa sio tamaa ya Mungu. Tusome pia kitabu cha Exodus 23:25. Je, nia ya Mungu kwetu sisi ni kuwa na afya njema ama ni kuwa na magonjwa?
Exodus chapter 23 and verses 25.
Exodus 23:25. Tungoja kwanza watu wafike pale. Ukifika pale sema amen. Sema amen. Soma.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Mungu alikuwa anatoa ahadi kwa wana wa Israeli. Walikuwa wametoka nchi ya Misri, wanaelekea nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Sasa Mwenyezi Mungu anawapatia ahadi ya kwamba mtamtumikia Bwana Mungu wenu na atabariki mkate wenu. Mungu anasema atabariki mkate wao na maji yao, na ataondoa magonjwa yote kutoka kwao. Kwa hivyo nia ya Mungu ni kutupea magonjwa ama kutuondolea magonjwa.
Kutuondolea.
Kwa hivyo iwapo wewe hata sasa hivi ukiwa na ugonjwa wowote, kumbuka ya kwamba nia ya Mungu ni kuondolea. Tunaongea kuhusu magonjwa tu, tuongee kuhusu magonjwa mengine ya kiroho ama nini. Tunaongea kuhusu magonjwa ya kawaida. Magonjwa ya kawaida ni kama gani? Malaria, typhoid, homa, hizo zote magonjwa ya kawaida. Mungu anasema hizo zote ataziondoa. Lakini kuna masharti gani ambayo Mungu aliweka katika wana wa Israeli alipokuwa anapanga kuondolea magonjwa? Masharti, yani conditions. Haya magonjwa yanaondoka tu hivi hivi, ama kuna masharti fulani lazima zifuatwe, ambapo wana wa Israeli watakapokubali kufuata masharti haya wataondolewa magonjwa. Exodus 15, Exodus 15:26. Exodus 15:26. The conditions inasemaje?
Akawaambia, Exodus 15 and verses 26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuifanya aliyopeleka mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Asante. Sikiza kikamilifu. Sikiza na usikize vizuri. Mungu anasema atakuondolea magonjwa, lakini ako na masharti. Unajua wengi wanapenda ahadi za Mungu. People love the promises of God, but are they willing to follow the conditions stipulated? Wakisema fanya hii, fanya hii, kisha utakuwa na afya njema, watu wanasema tu Mungu alisema utakuwa na afya njema, lakini hii na hii hata hukusoma kama alisema. But in this verse it is written, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep his statutes, Will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians. For I am the Lord that does what? For I am the Lord that does what? Maana mimi ndiye Mungu ninayefanya nini?
Nikuponyaye, nikuponyaye,
Nikufanyaye nini? Mungu atuponyaye anatuambia tufuate maagizo yake. Iwapo tutavunja maagizo ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa wagonjwa na tutazidi kuwa wagonjwa. Hatutapona. Utajaribu kwenda hospitalini, lakini bado unavunja amri za Mungu, utazidi kuwa mgonjwa. Nia ya Mungu ni gani? Katika kitabu cha Zaburi 103 verse 3. Psalms 103 verse 3.
Inasema,
Inasema
akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Kwa hivyo tabia ya Mungu ni kutusamea dhambi zetu na kutuponya magonjwa yetu. Psalms
103 verses 3.
103 verse 3. Psalms 103 verse 3. Who forgiveth all our iniquities, and he healeth all thy diseases. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alihubiri sana, lakini kuna kazi ambayo alifanya hata zaidi ya kuhubiri. Ilikuwa kazi ipi?
Uponyaji,
Acts 10:38. Acts 10:38. Mwingine atasoma Luke 13:16. Jesus Christ walking upon the earth. Je, alielewa ya kwamba watu wako na magonjwa? Wale watu ambao atahubiria wako na magonjwa mengi, wanahitaji nini? Wanahitaji uponyaji. Na kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa kweli wa baba yake, kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa kweli wa baba yake na ni uso wa baba yake, anafanana na baba yake, tabia zake ni kama za baba yake. Kama baba yake anataka kutuponya, tuliposoma kwa maandiko mengine hayo ya Psalms na Exodus, basi Yesu pia lazima awe anatamani kutufanya nini?
kutuponya.
Kutuponya. Nakumbuka nazungumza tu kuhusu magonjwa ya kawaida, homa, nini, hizo zote Yesu anatamani kuziponya. Aya, Acts 10:38.
Inasema Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Akitenda kazi njema na kuponya wote waliofanyaje?
Walioonewa na Ibilisi.
Waliofanyaje?
Walioonewa na Ibilisi.
Hebu rudia, waliofanyaje?
Walioonewa na Ibilisi.
Walioonewa na Ibilisi,
Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Who went about doing good, healing all that were oppressed. Wangapi ni wafuasi wa Yesu Kristo humu ndani? Hebu nione wafuasi wa Yesu Kristo, inua mikono. Inua mikono mwenzangu. Yes. Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo na unafanya yale ambayo Yesu Kristo alifanya, Yesu Kristo alienda akifanya mazuri na kuponya watu. Nawe pia enenda ukifanya mazuri na kuponya watu. Luke 13:16 nasemaje?
Luke 13:16 inasemaje?
Luka 13:16 inasema, na huyo mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Aliyefanyika nini miaka 18?
Kisha alisema,
Hebu soma hapo mahali ulikuwa umesoma.
inasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Yesu alikuwa anataka kufungua yule mwanamke wa miaka 18 aliyeugua ugonjwa mkali. Matthew 4:23 inaonyesha pia kazi ya Yesu Kristo humo duniani. Matthew 4:23.
Mathayo 4:23. Matthew 4 verses 23, the Bible says, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Yesu alikuwa anazunguka kote akiponya magonjwa yote miongoni mwa watu. Ndio kazi yake kubwa. Alikuwa akiwaambia maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini pia alikuwa akiwaponya magonjwa yao. Kwa hivyo Yesu ako na haja na magonjwa ambayo tunapitia, ako na haja sisi kama wafuasi wake. Haitakuwa sawa tukiendelea kuhubiri hapa, tukiendelea kuhubiri hapa, lakini hatuzingatii magonjwa ambayo watu wetu wanapitia. Lazima tuwape mawaidha ili wapate kupunguza maumivu walionayo. Kumbuka tulisoma masharti ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tutii amri zake. Mungu ako na amri kadhaa. Tunajua amri 10 za Mwenyezi Mungu ambazo tunaziita moral laws. Moral laws. Na tunajua pia amri za Mwenyezi Mungu ambazo kwa jina nyingine tunaita natural laws. Tunaziita
Natural laws.
natural laws. Pia ziko na jina nyingine zinaitwa physical laws. Zinaitwa nini?
Physical laws.
Physical laws ni masheria ambazo Mungu mwenyewe bado yeye ndio muasisi wa zile sheria. Sheria 10 alizipea Musa pale katika mlima. Hizi natural laws alipozipea Musa ni yeye aliziandika. Hizi natural laws ni yeye pia aliziweka katika vitu vya kiasili. Itatupasa sisi tuchunguze chunguze mambo ya Mwenyezi Mungu, tugundue hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu aliiweka. Tutafika hapo. Wacha nisi, let me not go ahead of myself. Haya. Why should the health of the body be preserved? Kwa nini tuwe na afya njema? Tuchunguze sana juu ya afya yetu. First Corinthians 6:20.
Wakorintho wa kwanza 6:20 inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
For you are bought, for you are bought with a what?
A price.
Maana ulinunuliwa katika nini?
Thamani.
Kwa hivyo
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
tukuzeni Mungu katika miili. Nataka tujue sisi sote tuliobaki tumenunuliwa kwa thamani kubwa, na miili yetu Yesu Kristo aliweza kuinunua na damu yake ambayo ni ya thamani kubwa sana. Pesa haziwezi kufikia thamani ya mwili wa mwanadamu. Yesu damu yake pekee ndio iliweza kununua hiyo mwili wa mwanadamu. For you are bought with a price. Therefore, glorify God in your body, and in your spirit, which are what? Which are God's. Hebu soma kwa Kiswahili tena hiyo sehemu ya mwisho. Therefore glorify.
Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Maanisha
Yeah, 20 katika miili yenu.
katika miili yetu, and in your spirit, which are God's. Yaani ni ya Mungu. So mwili wako ni wa Mungu, huo mwili ulionao ni wa Mungu, alinunua kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo anaitamani sana na ni muhimu kwake. Akiona ikiharibiwa, ikifanyiwa vibaya, lazima ahisi uchungu. Mwili wa mwanadamu uko na thamani, unaonyeshana vipi? Mwili wa mwanadamu unasemekana kuwa ni nini? First Corinthians 6:19, hapo hapo verse 19. Hapo hapo verse 19.
Wakorintho wa kwanza 6:19. The Bible says, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Au mimi si mali. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni wa Mungu. Miili yetu, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anaishi hapa ndani. Jamani, mahali ambapo Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anakaa, utaitaka iwe chafu, utaitaka iwe na maumivu na ugonjwa, inaharibika. Wengi wanaiharibu mwili wa Mwenyezi Mungu kwa kukunywa na nataka ufikirie the sanctuary, the temple in heaven, not in heaven, just on earth. Ukisoma kitabu cha Exodus, jinsi ambavyo ilipangwa ikatengenezwa kwa urembo na kwa ustadi, tukiambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu anakaa pale, the place where I choose to put my name. Na wakati Solomon alipomaliza kuitengeneza na wakafanya ombi, uwepo wa Mwenyezi Mungu ukashuka pale katika ile hekalu, ilipambwa ikafanana vizuri, ilikuwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Sasa mwili wako unafananishwa na hekalu, usafi na utunzaji na mapambo ambayo uliona ikifanyika katika ile hekalu na wakati huo, ndio hii mwili yako inapaswa kutunzwa. What will God do to those who defile his temple? Wakorintho wa kwanza 3:17. First Corinthians 3:17. Mungu atafanya nini kwa wale ambao wanaharibu hekalu lake?
Corinthians 3:17.
Inasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu ni la Mungu, ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi.
Mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu yeye. Tusitamani kuharibiwa na Mwenyezi Mungu, maana uharibifu wa Mwenyezi Mungu ni uharibifu mkuu. What example did Daniel set in this matter? Danieli ambaye ni alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu alituonyesha example hii. Daniel chapter 1 verse 8. Daniel 1:8.
Inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Usijitie unajisi. Daniel proposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Daniel aliazimu ndani ya moyo wake ya kwamba hataichafua mwili wake kupitia chakula cha kitajiri cha mfalme au vinywaji vya kulewesha vya mfalme. Daniel aliamua na akafanya uamuzi huu. Daniel alitupatia mwelekeo ambao sisi siku za mwisho tunapaswa tuwe nao. Aliuliza Danieli, aliuliza chakula kipi ambacho aliamini ya kwamba kitamsaidia ndani ya mwili wake. Daniel chapter 1 verse 12. Daniel 1:12.
Inasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Wapewe mtama wale na maji wafanye nini?
Wanywe.
Wanywe. Daniel aliamini ya kwamba chakula kama hizo alizozitaja hazitachafua mwili wake. Nafuata example ya Daniel, mfano wa Daniel. Basi Mungu pale mwanzoni alipeana chakula kipi kiweze kutumika kwa watu wake. Genesis 1:29.
Mwanzo 1:29 inasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula kwenu.
Mwenyezi Mungu ambaye tumesoma ya kwamba ako na nia ya kwamba sisi tuwe na afya njema. He wants us to be healthy. Akatupea chakula. Nadhani ya kwamba chakula hicho kitakuwa kizuri au kibaya.
Kizuri.
Lazima kiwe kizuri, nzuri zaidi, kutupa afya ndani ya mwili wetu. Akasema eat grains, nuts, seeds, fruits, grains, nuts, seeds, fruits. Vyakula hivyo kulingana na Vinatengenezwa katika maabara. Foods made in the lab. They are sweet to the taste, but harmful to the health. Hekima ya mwanadamu na ujuzi wa Mwenyezi Mungu wanapobishana waone ni ipi nzuri zaidi. Wanafunzi wanaenda chuo kikuu wanasomea vyakula, kisha wanatengeneza vyakula ambavyo vinakufanya wewe uwe na magonjwa. Lakini Mungu alishapeana chakula chake. By their fruits you shall know them. Katika matunda yao utayajua. Ukitaka kujua chakula ile nzuri, angalia matunda ambayo inazaa. Chakula ambacho kinatengenezwa na mwanadamu kinatoa matunda gani? Ya ugonjwa ama ya afya? Basi kama ni nzuri, kula hiyo. Chakula cha Mungu kinatoa matunda gani? Ugonjwa ama afya? Basi kula hiyo. Wengi watakwambia ya kwamba ukifuata mpango wa Mwenyezi Mungu utakuwa na afya pasi na ugonjwa wowote. Kwa kifupi, tumehimizwa vipi? How are we exhorted to present our bodies? Romans chapter 12 verse 1 tunaambiwa kwamba I beseech you therefore, brethren,
That inasema hivi Warumi 12:1, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
toeni miili yenu, I beseech, your God. Beseech. Beseech is a very strong English word. Na waomba, na wabembeleza, na wahuisha jamani. I beseech you therefore, brethren, that you present your bodies as a living sacrifice. You present what?
Your body as a living sacrifice.
You present what?
Your body.
Your bodies. Miili yenu. Muwasilishe miili yenu. This body now becomes a living sacrifice. Nataka ufikirie. Cain and Abel wameambiwa waende wafanye sacrifice kwa Mwenyezi Mungu, wapeane dhabihu kwa Mwenyezi Mungu. Abel anapenda Mwenyezi Mungu na moyo wake wote. Cain anamuuliza, ndugu yangu Abel, wewe utatoa nini kwa Mwenyezi Mungu? Abel anamwambia, mimi Cain, sababu Mwenyezi Mungu amenipenda sana, nataka nitoe yule mnyama mkubwa zaidi aliyenona, yule ambaye nimemlisha mpaka nikimwangalia hivi anameremeta, huyo ndio namchukua kuelekea Mwenyezi Mungu, ambaye hajavunjika miguu, hajavunjika pembe, mkia uko sawa, kila kitu kiko sawa, huyo ndio nampea Mwenyezi Mungu, kuonyesha upendo nilionao kwake. Abel anamuuliza Cain, Cain, nawe utatoa nini? Cain anasema kuna mboga zingine zimebaki, cabbage, nilitumia zile zingine kukula, sio? Kuna zingine zimebaki hapa, kama zinaweza haribika katika siku mbili, wacha Hizo na maembe zingine pia zinaharibika kesho. Karibu tu kuharibika, pia zikiharibika sana, acha nitoe hizo. Kain anakuja anapea Mwenyezi Mungu dhabihu. Swali, nani anampenda Mwenyezi Mungu zaidi? Na ni nani anaelewa upendo ambao Mwenyezi Mungu alikuwa nayo kwake zaidi? Lazima iwe ni Abel. Abel alikuwa na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, alijua kile ambacho Mwenyezi Mungu alimfanyia. Kwa hivyo leo hii sasa hivi Mwenyezi Mungu anauliza Wakristo wote duniani, I beseech you therefore, my children, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to me. Which body will you present? Which body will you present to God as a living sacrifice? A diseased body, a sick body, a healthy and strong body. Choose you this day. The story is here. Asanteni sana. Sasa ningependa tuende kwa hii PowerPoint. Niliprepare PowerPoint kidogo tu kuonyesha jamani, wiki hii tumeshafanya mafunzo mengi kuhusu afya. Tumekuwa na makambi kuhusu afya ambayo wiki nzima tumejifunza mambo ya afya, natural remedies. Leo hii katika makambi haya tutakuwa tuna 1 hour kila siku kuhusu afya. Tunazungumzia mambo ambayo sio nyingi, lakini tunajifunza basics, foundation ya vitu vya kimsingi, mambo muhimu kuhusu afya, zile zenye unafaa ujue, yani huwezi kosa kujua. Lakini tutaandaa mkutano mwingine ambao tutajifunza natural remedies, how to cook, cookery, mambo mengi kuhusu afya ambayo tutakuwa more time. Lakini leo hii it's just kuwahimiza kwamba mzingatie mambo ya kiafya. Medical missionary work. Kanisa la SDA liko na medical missionary work tangu zamani, ilianzishwa na waanzilishi wetu, our pioneers, walianzisha medical missionary work. Why the health message was given. What makes it so important, the lives and work of our people keeping the commandments of God, the sake of Jesus, and to a world on the brink of destruction. Yaani, kwa nini ujumbe wa afya ulipeana kwa kanisa la Kiadventista? Na mbona ni muhimu sana? Tunasoma kitabu kizuri cha Welfare Ministry page 125, Review and Herald 17, 1914, inasema medical missionary work is the pioneer work of the gospel, the door through which the truth of this time is to find entrance to many homes. Ujumbe wa afya ni kazi ya kuanzilisha ya Injili na ni mlango ambao kweli kweli nyingine zaidi inaweza kuingia ndani ya manyumba mengi yaliyoko hapa. Ukienda kwa manyumba mengi hapa, ukiwaambia Sabato, ukiwaambia God, ukiwaambia State of the Dead, ukiwaambia Sanctuary, hawezi kukufukuza, lakini wataona tu ni kama unatafuta washiriki wengi kanisa yenu.
Lakini ukienda na medical missionary work, wanaona kweli huyu jamaa amekuja hapa kunisaidia. Huyu jamaa hajakuja kuchukua, take anything from me. Amekuja hapa kufanya nini? Kunisaidia. God's people are to be genuine medical missionaries, for they are to learn to minister to the needs of both soul and body. Watu wa Mungu lazima wawe medical missionaries wa kweli, maana wanapaswa kujua kuhudumia nafsi ya ndani na mwili. The purest unselfishness is to be shown by our workers, as with the knowledge and experience gained by practical work, they go out to give treatments to the sick. The purest what? The purest what? And selfishness. Medical missionary work tunaondoa ubinafsi. Tunaondoa ubinafsi sana. Nataka uchunguze, unapokaa tu unalishwa neno la Mungu, unajifunza doctrine hapa na pale, unajifunza, it's very easy for you to grow selfishness. Ubinafsi utachipuka tu ndani yako, sababu umekaa haufanyi chochote na hausaidii mtu yoyote. Kila sababu unafunzwa lesson, unafunzwa verses. Mwili huu wetu unaegemea selfishness kwa urahisi sana. Selfishness is to go there easily. So ukitulia tu hapa, you're looking kazi ya kusaidia watu, selfishness ni njia yako itaenda. But the purest unselfishness is to be shown by our works. Medical missionary itasaidia watu waache kuwa selfish. Makelele nyingi ziko kanisani, vurugu, watu wakiwa genuine medical missionaries watakuwa wanasaidia watu na wataunite. As they go from house to house, they will find access to many house. They will be reached. They will be reached. Many will be reached who otherwise never would have had the gospel. Many will be reached who otherwise never would have had the gospel. Let us embrace medical missionary. And hii ni tu wito wa kuenda duniani kote. Kama Seventh Day Adventist hatujaitwa kukaa hapa peke yake, tujaitwa kukaa Mosoriot peke yake, tumeitwa kwenda duniani kote. Tunaambiwa we are now living in the closing scenes of the world's history. Let men tremble in the sense of responsibility of knowing the truth. Tunaishi katika siku za mwisho za dunia hii. Tunaambiwa acha watu watetemeke kwa ile katika ile hali ya kwamba wao wanajua ukweli. The end of the world, the ends of the world are come. Proper considerations of these things will lead all to make an entire concentration of all they have, and are to their God. Are to their God. Let men tremble with the sense of knowing the truth. Tuko na ukweli na tunapaswa tuieneze kwa dunia mzima. Lazima tufanye hiyo kazi. The weighty obligation of warning a world of its coming doom is upon us. From every direction, far and near, calls are coming fast for help. Kila mahali tunaitwa tuende tusaidiane, kufunza jogoo unaita watu kanisani wafunze, Migori watu wanaitana kuja wapeleke ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kilifi watu wanasema jamani, tunataka kusikia neno la Mwenyezi Mungu. From every direction, far and near, calls are coming. Come and help us. How will we go there? Let's Now is the time for the last warning to believe. There is a special power in the presentation of the truth present. How long will it continue? Only a little while. There is ever a crisis, it is now. Hizo ni statements za Sister White. Decided efforts, black words, decided efforts to be made to bring the message for this time prominently upon the people. Tunaambiwa tu lazima tujaribu sana twende tuhubirie watu ujumbe wa malaika watatu ambao utawaokoa, lakini njia ya kuhubiri imekuwa next. How are we going to reach? How are we going to reach the people and win their confidence? Tutafikiaje watu Ezekiel na kushinda imani yao? The way. Something I have learned, jambo ambalo nimejifunza katika miaka zangu chache za maisha, ili ufikie mtu successfully, ili uende kuhubiria mtu na kumshawishi hata atoke kanisa yenu ama akuwe hata Mkristo ama abadilishe kutoka imani potofu na arudi kwa imani iliyo sawa. You must reach what? Lakini imeandikwa wapi? Oh, nipo tu nisome. Sawa, nitawaambia how to reach the people and win their confidence. Win their confidence. You must reach the heart. Lazima 5 minutes. 5 minutes left. 5 minutes. 5 minutes left. I'm saying the time well. You must win their confidence. To reach the people wherever they are, and whatever their position or condition, and to help them in every way possible. This is true ministry. Reaching the people, that is true ministry. By such efforts, you may win hearts and open the door of access to many patients. Mahali popote wako nenda ukawafikie. Wakiwa wagonjwa nenda ukawafikie. Songa. Everywhere there are hearts cry out for something which they have not. They long for a power that will give them mastery over sin, a power that will deliver them from the bondage of evil, a power that will give health and life and peace. Many who once knew the power of God's word have dwelt where there is no recognition of God, they long to encourage us. Next. God's first plan is to reach the world.
The heart.
That's what I'm saying. Ukitaka kufikia watu kwa njia effective, lazima tu uwin heart ya mtu. Kuna ile theological conviction sasa. Hakuna dry ile kavukavu tu sasa. Sasa ninakubaliana tu na wewe, wacha niende. Sasa iko hivyo. But you must touch something inside the heart of this person. That person will follow that truth that you present forever. Najaribu kusema hivi. Lazima uguse ndani ya moyo wa huyu mtu. Ukimfundisha tu kidogo kidogo, lakini haujagusa moyo wake vizuri, atakuja mwezi mmoja, mwaka moja, amewaacha. Marafiki zangu ambao tuko hapa, tulianza na nyinyi kitambo, mnajua wale ambao tulianza kuwazungumzia, baada ya muda mfupi wakaenda. But there is something about reaching the what? The heart. God's first plan is to reach the heart.
Your success will not depend so much upon your what? Knowledge. Your knowledge and accomplishment as upon your ability to find your way to the world. Find your way to the world. Watumishi wale wote ambao wangependa kuenda kuzungumza na ndugu zao kuhusu kweli, medical missionary kuna vile inakusaidia kufikia moyo wa mtu, sababu umemsaidia na ile pneumonia yenye alikuwa anaambiwa anunue dawa kutoka South Africa. Pneumonia yenye madaktari walikuwa walimwambia si pneumonia hapa hatuwezi tibu tena, pesa enda tu. Lakini wewe umemsaidia na simple remedies akapona. You find your way to the heart. That people will be there. Nothing wavering, nothing wavering. Let us find our way to the heart. Medical missionary help us is the way. Nataka tusimamie hapo, tutaendelea wakati mwingine. Tutapokea maswali wakati huu, lakini katika darasa letu inayofuata tutapokea maswali. Ni sawa? Mwamini. Baba yetu unayetupenda, asante sana kwa mafundisho kuhusu afya, kuhusu miili yetu. Umetudhihirishia kwamba ungependa sisi tuwe na miili ambayo haina magonjwa, miili ambayo ni dhabihu nzuri kwako. Tunaomba Baba utupe uwezo wa kutunza miili haya yetu. Tunaomba Baba pia utufunze kazi ya medical missionary, tuweze kupenya na kuingia katika mioyo ya watoto wako, ili tuweze kupata njia ya kuwafundisha ukweli kuhusu Sabato, ukweli kuhusu wewe Mungu wa kweli, ukweli kuhusu wokovu, mpango wa wokovu ambao wewe na Mwana wako umetengeneza kati yetu. Tuwezeshe tuelewe maneno haya yote katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God. Nasemaje kwa mafundisho hayo mazuri? Jamani, watu wa Mungu. Nasemaje kwa mafundisho hayo mazuri? Amen. Sasa ningependa tuwe na kipindi kifupi cha wimbo, kisha tumkaribishe mwalimu mwingine. Lakini kabla hatujaanza kuimba, ningependa tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wetu aishie mahali pa juu, tunakuja mbele zako wakati huu tena tukiwa na wingi wa shukrani. Tunasema ni asante kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu tangia asubuhi hadi sasa. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi, uzidi kutuongoza hadi tunapoingia katika kipindi cha wimbo. Tunaomba Ee Mwenyezi Mungu, tupe Roho wako Mtakatifu, tupe sauti nzuri za kukutukuza na kulihimidi jina lako, Ee Mungu wa kweli na mwanao Yesu Kristo. Tuongoze, tusamehe makosa yetu na uzidi kuwa nasi tena na tena. Ni ombi letu katika Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Natumai tuna nyimbo zetu za Kristo, na ningependa tuweze kufungua nyimbo zetu za Kristo namba 9. Hiyo ni wimbo ambayo kila mtu anajua. Sasa ningependa sisi sote tuimbe nyimbo za Kristo namba.